Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripoti zako Biologist Andrew mamba kwa mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakulahi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo nitakumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mijadala mingi sana. Hii ni baada ya vita ya mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani, pale namzungumzia dada wa taifa na mzee mzima Juma Lokole ambaye ni mtangazaji wa Wasafi FM kuendelea kuwa kubwa kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya mwanadada Mange Kimambi bana siku ya jana kuposti picha ambayo ikiwa imemuonesha mwanadada marehemu Dida bana akiwa na miongoni mwa wanaume ambao amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja. Hapa namzungumzia mzee mzima James Delicious, na Mange kuzungumza mengi sana baada ya hiyo picha kusema kwamba ukweli ni kwamba Dida bana alikuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja kwa sababu wanawake wengi sana especially huko nchini kwetu Tanzania bana wamejawa na tamaa za pesa, kwa maana kwamba wanaposikia swala la kupromote masuala ya ndoa jinsia moja amekuwa na pesa nyingi sana, kwa hiyo wamekuwa wakiitumia hiyo fursa. Ndio maana wanawake wengi sana ukiachana na huyu Dida ambaye ni marehemu hivi sasa kuonekana na huyu mtu ambaye anasupport masuala ya ndoa jinsia moja, hapa namzungumzia mzee mzima James Delicious. Hata mwanadada Wema Sepetu bana naye pia alishawahi kuonekana na mzee mzima Agrey ambaye naye pia amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hawa wasanii pamoja na watu maarufu especially huko Tanzania wale wanawake bana wamekuwa wakisupport sana haya masuala ya ndoa jinsia moja. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba kwa hii picha ambayo ilionyesha mwanadada Mange Kimambi ikimuonesha marehemu Dida bana akiwa na mzee mzima James Delicious iliwadhihirishia baadhi ya mashabiki kusema kwamba huenda ikawa labda ni kweli bwana mwanadada Dida alikuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja. Kama tunavyofahamu Tanzania yetu bwana huwa haipitwi na jambo lolote ambalo limekuwa likitrend kwa mtandao wa kijamii, wao huwa wanalivalia njuga. Kwa hiyo tokea picha ambayo Mange Kimambi ameiposti kimuonesha marehemu Dida akiwa na mzee mzima James Delicious ambaye amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja, dhahiri sheria kwamba watu wameunga mkono kile ambacho amekizungumza Mange kusema kwamba ni kweli bwana mwanadada Dida alikuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja, na ndio story ambazo zilikuwa zikitrend sana siku ya jana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya kusambaa kwa hiyo picha ambayo alivujisha mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani. Sasa baada ya taarifa kuwa nyingi sana kwa mitandao ya kijamii, mzee mzima Juma Lokole kwenye moja ya interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania, video clip imekuwa ikisambaa ikimuonesha bwana mkubwa Juma Lokole akilizungumzia hili swala kusema kwamba tokea marehemu Dida afariki bana, watu wengi wamekuwa wakimzungumzia vibaya sana kwa mitandao ya kijamii, na haya yote amekuwa akianzisha mwanadada Mange Kimambi, dada ambaye amejawa laana, dada ambaye kiukweli hastahili kusikilizwa kwa kile ambacho amekuwa akizungumza, kwa sababu Mange Kimambi alizaa na baba yake mzazi, kwa maana kwamba mtu ambaye amelala na baba yake mzazi sidhani kama anaweza kuzungumza kitu ambacho watu kikawakaa akilini. Kwa dhahiri shida kwamba yeyote yule ambaye amekuwa akimsikiza Mange kwa kile ambacho anakizungumza kwa mtandao wa kijamii, naye pia huenda akawa na hiyo laana, kwa sababu amekuwa akimzungumzia vibaya marehemu tokea amefariki, na wala tufahamu kwamba nini ambacho kinapelekea kusababisha yeye kuanza kumzungumzia vibaya marehemu Dida, kwa sababu Dida hakuwahi kula cha mwanadada huyo Mange Kimambi, wala hakuwahi kuwa hata na ule ukaribu na huyo Mange Kimambi, wala hata hakuwahi kumzungumzia. Sasa kwa nini kupitia huu msiba wake amekuwa akiutumia ili aweze kutrend, ili aweze kuongeza viewers pamoja na followers kwenye mitandao yake ya kijamii? Ukweli ni kwamba huyu Mange Kimambi bwana ana la kujibu juu ile ambalo amekuwa akilizungumza. Ndio maana kila siku tumekuwa tukiandamana kumtaka aondoke kwa Marekani arudi hapa Tanzania ili aweze kujibu ya mashtaka ambao Watanzania wengi sana wamekuwa na kinyongo naye kwa muda mrefu kwa haya ambayo amekuwa akiyazungumza. Ukweli ni kwamba Mange hastahili kusikilizwa kwa chochote kile ambacho amekuwa akikizungumza, kwa maana kwamba Dida hakuwahi kuniambia swala lolote ile kuhusu masuala ya kusupport ndoa jinsia moja, lakini pia alikuwa akilipinga sana hilo swala, lakini yeye hivi sasa amekuwa akilileta kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba kama vile marehemu alikuwa akisupport hayo mambo ya kusupport masuala ya ndoa jinsia moja. Amekuwa akiniandama kwa muda mrefu, hata mimi mwenyewe kusema kwamba nimekuwa nikishiriki masuala ya ndoa jinsia moja, na juzi kati hivi nimetoka kumwambia kwamba kama anahisi kwamba mimi na support masuala ya ndoa jinsia moja, aje kunijaribu ili iwe fundisho kwa wale wengine, kwa sababu haya ni maisha na hakuna mtu ambaye anayefahamu siri ya mtu. Watu wote tupo hapa katika swala zima la kupambana ili tutafute hela, maisha yaende. Kwa hiyo katika swala la kutafuta hela kuna mengi sana ambayo yanakuwa yakijitokeza huko ndani, ila watu wanashindwa kufahamu. Kwa hiyo kama anaamini ya kwamba mimi ni pia na support masuala ya ndoa jinsia moja, kutokana na yeye mwenyewe kuwa anazungumza sio kwamba hivi sasa yuko na harambee sijui ya kutoboa siri kwa wale wote ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja, anijaribu ili iwe fundisho kwa watu wengine, kwa maana kwamba nilale naye tu hata siku moja, ili watu wengine waone kwamba kile ambacho atakachozungumza yeye Mange kwa haya ambayo amekuwa akinizungumzia, ili iwe fundisho kwa wengine ambao amekuwa akinizungumzia kila siku. Lakini kwa upande wa Dida, Dida kuwahi kusupport masuala ya ndoa jinsia moja ni laana tu za Mange Kimambi ambazo zimekuwa zikimtawala, ndio maana amekuwa akizungumza mengi kwenye mitandao ya kijamii. Alimaliza kuzungumza mzee mzima Juma Lokole kwenye hii moja ya interview ambayo amefanya.
Na moja chombo cha habari kwa Tanzania ambayo hivi sasa imekuwa ikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kuna baadhi ya mashabiki kama vile waliunga mkono hivi kauli ya Mange Kimambi kwa kusema kwamba ni kweli bana, watu maarufu hapa nchini Tanzania, lakini pia wasanii wengi hapa nchini Tanzania wamekuwa wakisupport sana masuala ya ndoa jinsia moja. Hilo swala bana alipingiki kwa sababu wako madoni ambao wameandaa pesa nyingi sana, ambapo wameandaa kama timu ambayo yoyote yule ambaye amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja huwa anapewa pesa nyingi sana. Kwa hiyo shida kwamba na wasanii wengi sana especially hapa nchini Tanzania bana wamejawa na tamaa za kipesa, lakini pia watu maarufu hapa nchini Tanzania wamejawa na umaskini. Kwa hiyo shida kwamba ni rahisi wao kusupport ya mambo ya kusupport masuala ya ndoa jinsia moja. Kwa hiyo sije kutuletea tu matatizo kama yale ambayo yalikuwa yametokea kipindi hicho cha Sodoma na Gomora, Mungu akaja kuadhibu ulimwengu kwa haya ambayo ameyafanya kwa tamaa za kupata pesa. Kwa hiyo Juma Lokole asimkatalie mwanadada Dida. Kwa hiyo huenda ikawa labda naye pia aliingia kwenye huo mkumbo. Sema tu kwa vile marehemu hasemwi, basi tubaki tu kunyamaza kwa sababu tayari ukurasa wake hapa duniani ameshaufunga. Alimaliza kuzungumza moja ya shabiki ambaye amekuwa akimfuatilia mwanadada Mange Kimambi kwa hiki ambacho amekuwa akizungumza. Lakini kwa upande wa mashabiki ambao wamekuwa wakimuunga mkono Juma Lokole na kusupport yale ambayo amekuwa akiyafanya Dida, wamekanusha ya mambo na kusema kwamba Dida bwana hakuwahi kuwa miongoni mwa maambasada ambao amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja. Ni mambo tu ya kumchafua kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo shida kwamba Mange Kimambi sio mtu wa kumsikiliza. Kwa hiyo tuunge mkono hii kauli ambayo amezungumza Juma Lokole kusema kwamba tumpige vita Mange kwa kile ambacho amekuwa akikizungumza kwa kuripoti akaunti zake juu ya ambayo amekuwa akiyazungumza, kwa sababu mara ya kwanza amekuwa akizungumza mbovu juu ya viongozi wetu wa serikali, lakini pia amekuwa akivujisha connections za baadhi ya wasanii. Waliripoti akaunti yake ile pendwa yenye wafuasi zaidi ya milioni 7.7 ya Instagram, nayo pia ikafutwa kwa hiki ambacho amekuwa akifanya. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Mange hastahili kuungwa mkono kwa chochote kile ambacho amekuwa akizungumza, kwa sababu kimeonekana kuleta masuala ya uchochezi. Lakini wapo ambao bado wanaendelea kumuunga mkono Mange Kimambi kusema kwamba siku zote bana, msema kweli huwa anapingwa kweli kweli, na Mange Kimambi huwa anatoboa ya ndani kabisa, kwa maana kwamba kile ambacho amekuwa akizungumza Mange Kimambi kinakuwa ni cha kweli, ndio maana wamekuwa wakimpiga sana vita, kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda mtu azungumze ukweli. Ni mambo ambayo kiukweli amekuwa akiendelea kutrend baada ya hiki ambacho alikizungumza mwanadada Mange Kimambi na kuvujisha picha ikimuonesha Dida akiwa na mzee mzima James Delicious bana, kwa maana kwamba ni miongoni mwa wanaume ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja, na Mange kuzungumza kusema kwamba Dida naye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja na kuleta vuta ni kuvute kwa mitandao ya kijamii. Wengine wapo ambao wameamini kama nilivyokusogezea hapo, lakini wengine hawaamini kile ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi. Sasa wewe mpenzi Bio Media, una nini cha kuzungumza? Unaungana na mzee mzima Juma Lokole kusema kwamba mwanadada Dida alikuwa asupport hayo mambo ya ndoa jinsia moja, Mange Kimambi amekuwa tu akimchafua kwa mitandao ya kijamii, au unaungana na mwanadada Mange Kimambi kuamini kwamba ni kweli Dida alikuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja? Mdrop ya comment hapo chini kwenye comment section juu kama tumsogezea. I hope mmeenjoy tufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo vingine kale mko na trend Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza na kwa subscribe. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.